Comment yako kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Awards umeona
Kwa kweli hizo ndo zimenichanganya sana.
wapi? Wapi wamekuchanganya zaidi?
What if msanii bora wa kiume na msanii bora wa kiume? Yaani hapo ndo sijaelewa. Au kuna
Huko Alikiba, huko Marioo, huko Nandy, huko Zuchu.
tuachie BASATA. Wenyewe si ndio walifanya utaratibu. Msije mkanigombanisha mimi na BASATA pale ndugu zangu, ila next time nadhani watafanya vizuri.
Lakini Shilole, moja kati ya comment ambazo tumekutana nazo ni kuhusiana na wasanii like kama mmezisusia zile tuzo.
Lakini pia
Watu wanadai no, hata kuhudhuria tukushuhudia mchakato wa show na wa tuzo
mimi kwa nilikuwa kwenye tuzo kaka au?
Kualiko kwenda.
unavyoelekea.
Sasa mimi jamani, mimi haya mambo tena ninusu mimi, mbona mnanionea jamani?
Wewe ni msanii Shilole, ndio maana tunakuuliza.
Sasa wauliza ambao mimi kwa kweli yani mimi hata sijui kwa kweli.
Unatutolea ngoma ya kuingia kwenye tuzo mwakani.
Mimi of course mimi na madude makali. Ngoja safari nataka nitoe mangoma tuone mwakani, lakini jamani tuache utani. Jay Melody wa kukosa tuzo. Jay Melody imeniuma sana.
Nimekuuma sana. Mdogo wako yule.
Yaani katengeneza my song yote hayo. Jamani hapana jamani. Sema sijui labda tuombe wale wazee wetu wa BASATA waingize na vijana mule ndani. Yani labda kama wapo wazee wengi, labda unajua sometimes wakiwa wazee wako wengi mule ndani labda hawajui ngoma gani zina bang. Labda waingie na vijana sasa tunaita timu nzima kina Mwana FA na vijana wenzao wawe wanasikiliza ngoma, sababu ngoma ya Jay Melody kwa kweli nani asozioni ngoma zake zimkatoka nyingi, kwa kweli watu wengi wameumia, even me. Yes. Thank you so much guys. Niwashukuru, karibuni Shishi Food. Nitawapa ofa visinia.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro, wakaniambia Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ela hiyo mimi sina.
Hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1, haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: